Sasa kuna kitu ningeomba nikuambie kidogo.
Niambie
Wakati tunazungumza hapa, hawa watu wanazunguka hapa wanataka kuelewa na wanataka kushika ile kitu mnasema.
Ndio.
So ni vizuri ukishika mada moja unaimaliza ili kila mtu aelewe. Umetoka kwa msalaba, sijui mkaenda wapi, yani mnatapaa tapaa, yani kwa sababu hii jambo la msalaba usipoelezea pia Wakristo wengine wako hapa, kama unaielewa, watazidi kukaa na misalaba kwa kanisa, na ni jambo ambalo ni chukizo na kwa mashingo.
Na kwa mashingo. Na kwa mashingo. Niongeze na kwa mashingo.
Na hiyo misalaba kama ilikuwa, hakuna mahali Yesu alihubiri ikae kwa kanisa ama ikae kwa shingo.
Ndio.
So ni vizuri wakati mnaongea watu wengine wanaelewa kila kitu mnaongelelea. So tutoke hapo.
Yes.
Swali yangu ni kuna mwalimu ametoka hapo, ni huyu amekuja hapa na akaongea sana kuhusu Yesu na akasema pia Yesu alikuwa Muislamu, na nikataka kuelewa sana vile Yesu alikuwa Muislamu, sababu kuna andiko huwa nasikia mkitusomea sana, iko katika Luka 4:16.
Ndio. Ndio.
Tunaambiwa kwamba Yesu alikuwa anaenda sinagogi.
Hata hakutumia hiyo, hakutoa hilo andiko.
Sijasema ametoa hiyo. Nasema mnapenda kutusomea sana wenye tunakaa hapa, kwa sababu hilo ndio andiko nasikianga tu la Yesu alikuwa Muislamu na mnatoa hiyo. Sasa nataka utoe venye mnatoaga na mimi nikuulize swali hapa.
Sasa wewe ndio unanitengenezea swali ili uniulize. Niulize.
Okay, nataka unielezee
Maana mimi sijatoa. Ungeuliza Yesu alikuwa Muislamu kivipi?
kivipi?
Yes.
Yes. Sasa nielezee Yesu alikuwa Muislamu vipi?
Sawa. Haya, mpe huyo. 12 Marko mstari wa 29.
Marko 12 mstari wa 29.
Alikuwa Muislamu hivyo.
Marko 12 mstari wa 29 kwa wale wenye kusoma andiko ya
Hiyo ndio Yesu alikuwa Muislamu kwa hilo andiko.
Marko 12:29. Sikiza andiko ndugu yangu bwana.
Ndio.
Tulia. 12:29 inasema Yesu akamjibu.
Yesu akamjibu.
Ya kwanza ndio hii.
Anza 28 aelewe mazungumzo ilikuwa nini.
Na mmojawapo waandishi na Mafarisayo
Na mmoja wapo mwandishi na Mafarisayo, kama vile wewe umekuja hapa kuniuliza, wewe mwanafunzi mzuri umekuja kuniuliza mimi mwalimu.
na akafika akasikia wakisemezana naye,
Yesu akasikia conversation ya Yesu na wanafunzi wake. Mwandishi anasikia conversation ya Yesu na wanafunzi wake.
akatambua ya kwamba amewajibu vyema.
Akatambua ya kuwa amewajibu wema.
Yesu vyema. Akamuuliza, Yesu, katika amri zote
Yule sasa mwandishi anauliza Yesu, katika amri zote ni ipi iliyo ya kwanza?
ni ipi iliyo ya kwanza? Yesu akajibu akamwambia,
Yesu akajibu akamwambia, ya kwanza ndio hii mwandishi,
ya kwanza ndio hii, sikiza e Israeli,
sikiza Israeli.
Bwana Mungu wetu ni Bwana Mungu mmoja.
Mpe. Yesu anamwambia Bwana Mungu wenu au Bwana Mungu wetu?
Mungu wetu ni mmoja.
Very good. Kwa hivyo Mungu wa Yesu ni ngapi?
Ni mmoja tu.
Na sisi Waislamu tukiwa ili uwe Muislamu unasema Mungu ni ngapi?
Hata mimi nasema ni mmoja. Hata sasa ukisema wenyewe Waislamu na sijui.
Ngoja kidogo. Wewe unajua rafiki yangu Titus, usitake kuleta ile mambo ya ngoja.
Umesema hivi, sikiza na kujibu tu vizuri, wewe ndio unataka kuleta hiyo. Umesema na nyinyi Waislamu unasema Mungu ni mmoja. Nikakwambia hata mimi nasema ni mmoja. Kwani kuna shida?
Very good. Subiri, very good. Kwa hivyo sisi Uislamu wetu ni kusema Mungu, na wewe unasema Mungu.
Ni mmoja. Ni mmoja.
Kwa hivyo wewe ni Muislamu, sawa?
Hapana.
Unaona sasa? Kwa hivyo wewe ufuati Yesu.
Ile swali mwalimu nilikuwa nataka nielezewe kwa sababu huwa nasikiza sana miaka kwa masikio.
Lakini umeona Uislamu wa Yesu?
Tuendelee. Unajua tunaendelea kuchunguza Yesu ni Muislamu kivipi.
Yes.
4:16 anaingia sinagogi ambalo mnasema ni msikiti na watu wote wanaingia msikitini ni Waislamu.
Sisi tunasema ni msikiti.
Huwa mnatusomea kwa Biblia mnatuambia ni msikiti wa Wayahudi.
Kwa hivyo ni Biblia ama ni sisi? Weka tu vizuri.
Biblia ndio inasema ni msikiti wa Wayahudi.
Very good.
Sasa nataka anisomee hapo 29 niulizie swali hapo.
Sawa. Ati sisi tunasema.
Luka 4:29.
Yaani unatutafutia tu kesi ili utufunge. Subutu.
Unasikia bana hii? Inakumbuka
Anatutafutia kesi ili atufunge.
4:29.
Unatupata wapi?
Nakumbuka Luka 4:29. Hii ilikuwa sehemu moja inaitwa Luanda. Pastor mmoja akaja na aya hii.
Nadhani Abubakar anakumbuka.
Ndio hiyo, subiri, mbona unatoa mtego wewe?
4:29.
Hassan, wewe shida yako ndio hiyo.
Mimi namgusia 28. Wakaja ghadhabu wote waliokuwamo katika sinagogi.
Ndio.
Waliposikia hayo, wakaondoka, wakamtoa nje ya mji, wakampeleka mpaka ukingo wa kilima ambacho mji wao umejengwa juu yake.
Ndio.
Ndio. Haya. Wakamtoa juu ya mji, wakampeleka mpaka ukingo wa kilima ambacho mji umejengwa juu yake, wapate kumtupa chini.
Sasa mwalimu, mimi swali yangu si mtego. Nilikuwa nataka nikuulize unielimishe.
Ndio.
Yesu ameenda sinagogi ambalo ni msikiti, na wale wako ndani ya msikiti ni Waislamu, na hapo hapo Yesu anachukua kitabu anasoma, alafu wale Waislamu wanakasirika, wanaanza kumtoa Yesu wakamtupe.
Ndio. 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 Ndio.
Kwa nini imekuwa kama ni mtume wenu walikasirika wakamtupe na ni mtume wenu, na yale maneno anasema yametoka kwa Mungu, kama mnatii huyo Mungu mmoja, kwa nini wanataka kumtupa?
Subiri kwanza, wewe ndio uelewi hiyo maneno uliyosoma haiko kwa Biblia. Mpe arudie tena.
Tusome.
Mpe arudie nikufundishe. Ni watu wako msikitini wanamsikia Yesu anazungumza maneno, sio walimtoa msikitini. Sikiza.
Kwani andiko inasema nini?
Subiri wewe, sikiza.
Anasema walitoa msikitini.
Hawakumtoa msikitini. Kama mimi niko hapa, watu wanasikia nahubiri hapa, alafu watoke msikitini waje waniambie acha kuhubiri, ondoka.
Sheikh Salim. Sheikh Salim.
Nitakuwa mimi ni Muislamu, huenda nimezungumza maneno ya kuwakanyaga, na siku zote haki inaumiza.
Sheikh Salim. Sheikh Salim. Wacha mwenyewe mjibu, walimtoa msikitini au hawakumtoa msikitini?
Wacha andiko lisomwe venye linasema.
Asikize 28 ndio hizo. 28 anasema hivi, wakajaa ghadhabu wote walikuwamo katika sinagogi.
Unaona, wakajaa ghadhabu wale waliyekuwa katika sinagogi.
Walikuwamo katika sinagogi.
Walikuwa katika sinagogi.
Waliposikia hayo wakaondoka.
Waliposikia hayo wakaondoka. Watu wanaondoka wapi?
Wakaondoka, wakamtoa nje ya mji.
Hey, mpe.
Mwalimu, elewa swali langu.
Yes, subiri, subiri. Tuelewe tu.
Elewa swali langu ndio unijibu.
Nataka nimeelewa, lakini nataka nirekebishe lugha ya Biblia alafu nikujibu.
Labda Kiswahili yangu ndio uelewi.
Subiri. Asante. Andiko linasema wakamtoa Yesu ndani ya msikiti au ndani ya mji.
Hapa Yesu kidogo tu nikujibu, ndo nakujibu swali lako. Usitake kunibisha. Hapa Yesu alikuwa ndani ya sinagogi. Sawa? Mahali sinagogi ni msikiti ambapo Waislamu wapo.
Ndio, ndio.
Sawa? Na wakati wamesomewa maandiko, wale Waislamu wamekasirika na wakamtoa nje ya mji wakiwa wamekasirika. Kwa nini?
Subiri.
Sasa swali langu ni twende, wacha niulize ndio unijibu.
So, nijibu tu. Mbona unanitengenezea unijibu kitu nimekuuliza? Walimtoa ndani ya msikiti au walimtoa nje ya sio ndani?
Nje ya mji, wakimtoa ndani ya msikiti, wamemtoa ndani ya msikiti.
Sio ndani? Very good, very good. Sasa tunaelewana. Kwa hivyo ilikuwa ni mambo ilikuwa sokoni. Haikukuwa ndani ya msikiti, ilikuwa ndani mambo ya nje. Wakamtoa ndani ya mji, sio ndani ya msikiti.
Wakamtoa,
Kazi yako ni kusoma, wacha wow, kazi yako ni kusoma. Mwalimu, ndio tuelewane hivi.
Ndio.
Yesu ako ndani ya
Unajua ndugu yangu, haya maneno yapo. Juzi Jamia Mosque Magharibi, watu wamegombania ile safu ya mbele ile. Watu wakagombania safu ya mbele, kukazuka balaa mpaka wengine wakapelekwa police station kwa sababu kumetembea mambo sio ya kawaida ndani ya msikiti wote Waislamu. Wengine wakapelekwa hospitali, wengine wakapelekwa polisi, lakini wote Waislamu. Kumetokea hitilafu ndani ya msikiti kwa sababu ya ile safu ya mbele. Lakini huwezi kusema sio Waislamu, ni Waislamu.
Mwalimu, naomba nikuulize jambo moja. Hapa kukikuja mtume mmoja, kama tuseme kwa mfano Isaya ambaye ametumwa na Mungu, akuje hapa alete maneno ya Mungu kutoka mbinguni.
Huyo atakuwa mrongo.
Tulia, ni kwa mfano, nimesema kwa mfano. Kama vile Mtume Muhammad alileta
Sallallahu alaihi wasallam.
kama alitumwa na Mungu na akaleta maneno na unajua ni ya kutoka kwa Mungu, haufai kuyapinga, si ndio?
Rafiki yangu
Swali, si ndio? Haufai kuyapinga, si ndio?
wewe
Yesu ako ndani ya msikiti,
subiri bosi, hata huyo Mtume Muhammad alipokuja na mambo ya Mungu walimpinga.
ndio nasema pale ako ndani ya msikiti.
Na katika Waislamu wako watu watatu, hata ndani kuna wanafiki, kuna wengine wanapinga hii muhadhara na msikitini tunasali nao. Kwa hivyo hiyo sio sababu, atakuwa ni Muislamu lakini mnafiki. Kwa hivyo wale ni wale wanafiki walisikia Yesu ametupa maneno ya kuwachoma, lakini ni Waislamu.
Wanakataa mtume.
Si hata nyinyi kanisani mumefunga makanisa. Waliofunga makanisa hapa Kenya ni Wakristo Waislamu.
Kina nani? Unajua uzuri mimi si Mkristo, walifunga wakafunga yangu ikiwa si mimi si Mkristo.
Wewe si Mkristo.
Walikuwa Wakristo kwa sababu ni wanafiki.
Asante, sawa. Kwa hivyo aliyefunga kanisa Mkristo Muislamu na akafunga kanisa.
Mkristo. Na Muislamu kwanza akiwepo.
Ngoja,
Si ati hakuwa. Unajua wewe uko huku chini, wale wako juu wajui.
Mimi najua kwani kanisa limefungwa kwa oda ya nani?
Oda ya mfalme wa dunia kwanza.
Mfalme, very good. Na huyu mfalme wa kidunia ni Muislamu Mkristo, na akafunga kanisa la nini?
Mkristo la Kikristo. Kwa sababu unajua hiyo ni duka lake, hiyo ni duka lake.
Hebu sawa.
So unielewe, ndiye mwanzilishi wa Ukristo.
Pia wale walimtoa Yesu nje ya mji kwa sababu waliona Yesu anawakanyagia, kuna maslahi fulani, sadaka ya msikitini, wakaona Yesu hataki nao wapate kitu. Lakini Waislamu
Aya 4:79 Qurani, niimalize swali langu.
vizuri, naona umenielewa. Jamani, hapo haya maneno bana, unaweza kuongea kitu kwa basi unasemaje?
Mvua inakuja hii.
Hamna, imanyunyu tu bana, mpaka tumalize kazi ya Mungu. Alafu ndugu zangu Waislamu, sijui leo tutagawana thawabu, nataka tugawane. Shekhe, tukikuzungumzia hapa kitu tunazungumza kwa ajili ya Allah. Na wewe ukiwa unataka kufanya kitu fanya kwa ajili ya Allah, usifanye kwa ajili ya watu. Tia nia. Chochote unachokifanya Muislamu kama ibada, itilie nia kisha fanya kwa ajili ya Uislamu. Hii station yetu mashini inabidi tununue betri hizi na dhikra, na sisi ndio tumeteremsha hii Qur'an. Ni yeye Mwenyezi Mungu, lakini anajiita kwa lugha ya utukufu, ya ukubwa, ya uweza wake, ya cheo chake, ya utajiri wake. Ndio maana anatumia neno sisi, nasi, tumefanya, tumefanya, tumeumba, tumetekeleza. Mpe huyo.
Hapana, kwanza kabla sijampea, hata hivyo umeelezea, utakuwa kama wale watu wanasema ati Mungu ni watatu. Ukianza kusema hivyo, kwa sababu wewe unanisomea andiko unasema mzee,
Hiyo ni yako. Mzee mwache tu.
Elewa, elewa, ngoja. Elewa vile Sheikh anakuambia kitabu cha Qurani, elewa. Wacha kuwa kichwa ngumu kama Raila, unakaa kichwa ngumu kama Raila.
Mzee mwache.
Tunamuelewa, lakini mwambie hasira inakaa kifuani cha bubumbaka.
Titus ni mtu mzuri sana katika
Hivyo ndivyo maandiko inasema.
Titus.
Okay, tutoke huko, hiyo imeisha. Unajua naelewa tu, lakini niko hapa nauliza hivi mwalimu, ukitumia maneno nasi, tukisema sasa hapa tuko sisi watatu tuko hapa, sawa? Mungu mwenyewe hawezi jigawanya. Kama ni Mungu mwenyewe anasema yeye mwenyewe, ni yeye mwenyewe. Imekuwaje kuna nasi? Nasi ndio tuliokupeleka kwake.
Huyo sawa, ni sawa.
Anawezaje kujigawanya kujiita nasi?
Haya, mpe huyo. Nisomee 1:1:27 kitabu cha Mwanzo. Anieleze hiyo.
Cha kueleza.
Na yeye anasema Mungu sio watatu kama sambusa.
Mwanzo 1:27.
Sikiza hiyo. Ama 26, changamka.
Na tuumbe mtu kwa mfano wetu. Na tuumbe mtu kwa mfano wetu.
Na Mungu akafanya?
Mungu akasema, na tufanye mtu kwa mfano wetu, kwa sura yetu, wakatawale.
Ndio, mpe.
Hata nishaelewa mahali ulikuwa unaenda na kuelezea vizuri venye naelewa na venye Biblia inaeleza. Mungu akizungumza hapa akisema na tuumbe mtu, alikuwa na Yesu Kristo wakiwa wawili, ndio anajiongelelea yeye na Yesu akimwambia tulia nimalize ndio uniongeleshe.
Sasa siweni
Hivyo tulia hivyo. Akiongea yeye mwenyewe anaongea akiwa na Yesu Kristo, kwa sababu Yesu Kristo alikuwa tangu mwanzo, kabla ulimwengu kuumbwa alikuwa na yeye. Kwa hiyo wanazungumza akimwambia na tuumbe mtu kwa mfano wetu. So hapo hiyo iko hivyo. Kwa hivyo wewe nielezee nasi ni kina nani?
sawa. Asante. Kwa hivyo ikiwa Yesu alikuwa na Mungu, Yesu ni nani?
Yesu ni mwana wa Mungu.
Wewe una mtoto?
Nani?
Wewe.
Labda atakuja kuwa, sijakuwa na yeye bado.
Na uko na babako?
Yako.
Babako ni nyani au ni mtu?
Si ni mtu atakuwa nyani aje?
Na wewe nani?
Si ni mtoto wake?
Very good. Mtu mnyama.
Nani mnyama tena?
Mimi nakuuliza wewe, babako mnyama mtu?
Si mtu.
Na wewe ni mtu mnyama.
Mtu.
Kwa hivyo wewe na babako watu wangapi?
Wawili wa Mungu.
Yesu mwana wa nani? Kwa hivyo Yesu ni nani?
Si ni mwana wa Mungu?
Akiwa mwana wa Mungu na yeye atakuwa?
Si atakuwa mwana?
Kwani mwana wa Mungu anakuwa nani?
Naelewa mahali unaenda, wacha nikujibu tutoke hapo.
Sielewi.
Okay.
Subiri.
Wakati
Titus.
Maana Mungu, kwani Mungu ni mtu?
Na uharakisha hapa naeleshewa na unilipi. Kukaa hapa sawa?
Asante. Na mimi hata niko hapa silipu na mtu, namfanyia Mungu.
Oh. Iko hivi mwalimu, ndio unishike.
Subiri.
Yesu wakati Mungu anasema, ngoja nimalize ndio niulize swali langu.
Subiri Titus. Titus, twende vizuri. Yesu ni mtu, ni Mungu?
Mungu ndiye anamtukuza kwa kumuita Mungu mwenyewe. Sawa?
Asante sana. Kwa hivyo Mungu ni mtu au ni Mungu?
Yeah?
Mungu ni mtu.
Mungu hawezi kuwa mwanadamu.
Very good. Na Yesu hawezi kuwa?
Hawezi. Yesu kwa kiungu hawezi kuwa mwanadamu pia. Hata wakati walikuwa wanaongea hakuwa katika hali ya kibinadamu.
Wewe na Biblia nani mrongo?
Si ni Biblia?
Ndio urongo ya.
Kwa sababu sikiza. Oh, umeuliza aje sasa? Umeuliza aje?
7:55 Matendo ya Mitume.
Umeuliza aje nisikuwe nimejichanganya?
Nimeuliza kati ya wewe na Biblia nani mrongo, ukasema Biblia.
Labda mimi naweza danganya, lakini Biblia itaongea ukweli.
Mpe Matendo ya Mitume 7:55.
7:55, kitabu cha Matendo ya Mitume. Matendo ya Mitume 7:55.
Ndio.
Inasema hivi 7 verse 55.
Yes. Changamka mwalimu.
Ita Acts of Apostles. Inasema hivi, basi waliposikia maneno haya wakachoma mioyoni mwao, wakafagia meno.
Ndio. Wewe 7:55 Matendo ya Mitume.
Sawa sawa tu. Lakini yeye
Lakini yeye Stefano akijaa Roho Mtakatifu akakaza macho yake, akatazama mbinguni, akaona utukufu wa Mungu
akijaa Roho Mtakatifu, akakaza macho yake, akitazama mbinguni, akaona utukufu wa Mungu na Yesu amesimama upande wa mkono wa kuume wa Mungu.
na Yesu Endelea.
Akasema, tazama, tazama, naona mbingu imefunguka na mwana wa Adamu, mwana wa Adamu amesimama upande wa kuume wa Mungu.
Akasema, tazama, tazama, mbingu zimefunguka na mwana wa Adamu, mwana wa Adamu
Swali lako?
Swali langu. Stefano amejazwa Roho, anaona mbinguni utukufu wa nani?
Wa Mungu.
Kisha akaona mwana wa Adamu amesimama mkono wa kuume wa nani?
Wa Mungu.
Kwa hivyo kuna Mungu na kuna
mwana.
Mwanadamu.
Yesu kumuita mwana wa Adamu na kumuita mwana wa Mungu yote ni the same.
Hatujasema kumuita.
Na huwezi nitoa hapo mwalimu.
Anaona, kwani Roho Mtakatifu anasema urongo?
Hajasema uongo.
Anasema amemuona Yesu.
Yesu unaweza muita mwana wa Adamu, unaweza muita mwana wa Mungu, na pia unaweza kumuita Mungu kwa vile Mungu yeye mwenyewe alimtukuza kulingana na maandiko.
Sio kumuita.
Nitoe.
Titus, twende tu pole pole.
Yes. Yes.
Andiko linasema Stefano akiwa amejaa Roho Mtakatifu anamuonesha mambo yaliyoko wapi?
Mbingu zikafunguka mbinguni.
Akaona kuna Mungu na utukufu wake, sawa?
Naam.
Na Yesu amesimama mkono wa kulia wa nani?
Wa Mungu.
Akiwa Mungu au mwanadamu?
Akiwa mwana wa Mungu.
Hapo inasemaje? Rudia tena.
Imesema mwana wa Adamu. Kwa hivyo ikisema mwana wa Adamu si kwamba ati ule utukufu wa kuitwa mwana wa Mungu ati umepungua.
Very good. Rafiki yangu.
Unaweza hata akiwa huko mbinguni naweza kumuita mwana wa Adamu. Na ikuwe ni hivyo tu. Haiwezi badilika.
Sasa wewe si ulikuwa unasema hawa ngoja.
Usitake niamini yenye unaniambia nisiamini Biblia.
Ngoja. Mimi nimekutolea tu andiko.
Naam.
Sijabadilisha, sijatoa.
Naam.
Yesu alipoulizwa wewe ndio mwana wa Mungu, mpe huyo Yohana 1:49, sikiza alichokijibu yeye. Wewe unakuja kusema mwana wa Mungu, mwana wa Mungu.
Haya.
Sikiza alichokijibu Yesu.
1 Sikia bana.
49 Yohana. Sio mimi, sikiza Biblia yako. Yesu anaulizwa, wacha wewe ambaye unamsemea, wacha tuchukue majibu yake.
Unajua hii iko na roho ya kutuongoza wewe unasoma hii peke yako.
Tulia bana.
Unafaa kuelewa.
Na 1:49 anasema hivi.
Ingia ngoja mwalimu wangu, ngoja kidogo, ngoja.
Soma bwana, wacha asome. Sio tunaongea.
Mwalimu wangu Hassan, huyu anasema hii Biblia wanasoma wakiongozwa na Roho, lakini ameshindwa kujua King James Version na NIV na Revised Standard Version gani ambayo ndio ina roho ya Mungu.
Name. Mtakatifu.
Zote zimechanganyikiwa na hakuna moja inafanana na nyingine. Moja ina vitabu 73, hii ina 66, Gideon Version ina 80, kuna ingine ile sijui nini na 106, kuna ingine niko nayo iko na vitabu 43. Imeshindwa kujua roho, ameshindwa kuwaonesha gani ya kweli. Soma mwalimu.
Alafu kumbuka alikuwa bishop bwana.
Eh?
Ajua alikuwa kule.
Wewe hajui. Yeye ananiona nimeshika hapa anafikiri nimetoka Mogadishu. Nilikuwa huko huko kwa Subiri, nilikuwa huko huko kwa Jereri nikatoka.
Nathanieli akamjibu.
Twende.
Unajua uliondolewa kwetu tujue wewe si wewe.
Kabisa. Maana kulikuwa hakuna ufahamu.
Mungu alimuondoa.
Mungu
Nathanieli akamjibu, Rabbi, wewe u mwana wa Mungu, ndiyo mfalme wa Israeli.
Rabbi, wewe mwana wa Mungu, Ehe, ndio,
Yesu akajibu akamwambia, kwa sababu nalikwambia nalikuona chini ya mti waamini, utaona mambo makubwa kuliko haya.
chini ya mti waamini, utaona wacha haya, utaona mambo makubwa kuliko haya.
Akamwambia, amin amin nawaambia,
Akamwambia amin amin, ni maneno ya kweli. Yesu anathibitisha, verily verily, it's true, it's true.
mambo ya hakika hakika nawaambia, mtaziona mbingu zimefunguka
Hey, naambia mtaziona mbingu zimefunguka
na malaika wa Mungu akikwea juu, wakikwea na kushuka juu ya mwana wa Adamu.
ya juu ya mwana mpe. Yesu alikuwa ameulizwa swali gani?
Wewe ni mwana wa Mungu.
Akajibu aje?
Amesema yeye ni mwana wa Adam, lakini kabla hajasema mwana wa Adam, turudi hapa, tunaenda na andiko lenye umetoa mwalimu.
Kati ya wewe na Yesu tumwambia angalia Titus,
Andiko lenye umetoa, wacha turudi juu kidogo.
Titus, kuwa mpole. Sitaki
Unajua utasimama na ushahidi mmoja, mimi natoa ingine inasema yeye ni mwana wa Mungu.
nafurahia Titus, mimi naweka challenge 10,000 kwa hii meza, cash money, kwa sababu nauza simu yangu ni ya 30,000 lakini nauza 10,000 naweka hapa wallahi.
Yes. Naam. Naam. Ndio unipe. Hapa hatushindani, weka simu yako kwa mfuko.
Subiri kidogo, hatushindani.
Sasa ikitoroka hapo na utaanza kusema tena yako.
Subiri, siwacha usikie vile ninasema.
Naam.
Mimi niko hapa tayari unipe andiko zinazosema Yesu ni mwana wa Mungu kwa Biblia, na mimi nikupe aya zinazosema mwana wa Adamu.
Naam. Ehe. Ndio.
Zitakazokuwa nyingi zimefanyaje?
Zitakazokuwa nyingi.
Demokrasi.
Lakini ujue tulia kwa sina kupea tunaelewana ndio tutoe sasa. Kwa hivyo tulia. Kwa sababu najua wewe utanitolea zenye anasema yeye ni mtu, utaelewa anasema ni mtu kiaje.
Sasa
Yenye anasema yeye ni mwana wa Adamu, utaelewa anasema ni mwana wa Adamu vipi? Mimi nakutolea, si alikuwa na wanafunzi? Au wanafunzi hawawezi tundanganya wakisema kwamba yeye ni mwana wa Mungu.
subiri. Subiri.
Hebu kwanza nisome hii ndio muulize swali langu.
Subiri, subiri, hujanijibu swali langu. Kati ya Yesu aliyesema mwana wa Adamu na mwanafunzi, maneno ya nani naaminika?
Yote ya mwanafunzi na ya Yesu, yote yako sawa.
Je, nisikize swali langu.
Si nimekujibu?
Maneno ya Yesu, kwani nani anajijua?
Maneno ya wanafunzi na ya Yesu, kwa sababu wanafunzi wamefundishwa na huyo Yesu.
Subiri. Yesu anasema Mungu amenishuhudia, na ushuhuda wake ni kwa sababu ushuhuda wa Yesu ni anajishuhudia yeye ni mwana wa
Ni kweli? Ni kweli. Mwana wa Mungu, mwana wa Adamu. Zote mbili, mwana wa Adamu, mwana wa Mungu.
Titus. Namaliza.
Hauwezi fanya niamini chenye unaniambia.
Titus. Titus namaliza.
Naamini Biblia venye inasema.
Titus.
Naam.
Naamini vile Biblia inasema.
Naam.
Nathanieli amemuuliza Yesu kama yeye ni mwana wa Mungu.
Ni mwana wa Wacha hiyo andiko isomwe.
Angalia, mpe asome tena.
Tulia, tulia bana.
Hata tutatoka hapo tuende ingine. Hiyo ikishindikana tunaenda andiko.
Leo ndio nimeona wapiga Kristo kweli.
Hiyo sio swali, ni statement.
Wapiga Kristo kweli ni hawa.
49.
Ni wapiga Kristo kweli.
Hiyo sio swali.
Sasa hivi
Wewe huyo amesema hakutambui na naona unaweka msaada. Ni kama Manchester United wanaenda kusaidia Arsenal wafunge. Huyu amesema sio Mkristo. Sasa wewe sasa unachangia, alisema kwanza hakutambui. Ama Titus nimeongezea maneno ule usema.
Mimi nimesema simujui.
Na umtambui.
Na mimi si Mkristo, mimi ni Mmasihi, yeye ni Mkristo.
Na huyu ni nini?
Ni Mkristo. Kwa hiyo
Sasa huyu nini? Bure kabisa. Twende soma andiko. Alafu analeta mchango. Wewe mtu anakukataa. Yaani wewe mimi sijasema jamani. Hao Wakristo jamani. Wakristo nani aliwaroga? Maana mwezi kuwa mko tu timamu hivyo. Soma tumalizie hapo. Tuwae magharibi na
anasema hivi, Nathanieli akajibu akamjibu, Rabbi, wewe u mwana wa Mungu, ndiye mfalme wa Israeli.
Wewe mwana wa Mungu ndio maana mfalme wa Israeli.
Yesu akajibu.
Yesu akajibu.
Yesu akajibu.
Ndio.
Maandiko ikwishe. Yesu akajibu, akamwambia, kwa sababu nalikuona, kwa sababu nilikwambia nilikuona chini ya mti, waamini, utaona mambo makubwa kuliko haya.
Ndio.
Akamwambia, amin amin nawaambia, mtaona mbingu zimefunguka na malaika wa Mungu akikwea juu na kushuka juu ya mwana wa Adamu. Full stop.
Hapa ilikuwa Nathanieli na Yesu.
mwalimu, hilo si swali, kwa sababu nikisema na kujibu ati na kujibu ya kwamba hiyo speaker iko nyuma yako. Kwani nimeuliza swali? Kukujibu ni kuuliza swali.
Hebu imekuja kwa lafzi gani hapo?
Labda aanze juu tuelewe, ama kuna swali limeulizwa ama ni nini, ama ni statement ameongea.
Bosi.
Alimwambia we u mwana. Mtu akiuliza
Amesema wewe huu mwana wa Mungu.
ni swali au ni jibu?
Naam. Hajauliza, hakuna mahali imewekwa question mark ama
Wacha kwa question mark, ni vitu watu wametengeneza kwa akili yako. Alisema wewe ni mwana wa Mungu ama alisema u?
hiyo, hakuna hapo.
Hebu rudia tena.
Imesema huu mwana wa Mungu.
U mwana inasimamia nini u?
Hakuna mambo ya hapo. Tukileta elimu yako hapa sasa tumeanguka. Tuende na andiko venye linasema. Tusiweke elimu yetu hapa mwalimu, tafadhali.
Yaani u ni alama mshangao, alama swali. U kushangaa. Mwana wa Mungu. Tulia. Bila Roho Mtakatifu. Tulia bwana. Sema hivi, Yesu akajibu akasema, utaona mbingu zimefunguka.
Mpe subiri. Mpe. Nathanieli akajibu na Yesu akajibu.
Nathanieli ameongea akasema huu mwana wa Mungu.
Mpe asome. Mpe asome basi.
Naye Yesu akamwambia na akamjibu sasa.
Usilete Kiswahili chako hicho.
Sikia, sikia.
Wacha Kiswahili ya Kikamba, mpe asome.
Si hapa niko wanaongeleshana wao wenyewe.
Mpe usikie. Ikikuja u, sikiza sasa.
Nathanieli akajibu, Rabbi, wewe
Rabbi, wewe
katikati macho.
Ndio.
U maana ni kushangaa. Ndio hii hapa. Ndio hii.
Soma Hassan. Hassan, wachana na huyu ni fasihi.
Asome. Ndio hii, acha soma. Nasema hivi ndio hivi. Nathanieli akajibu akamwambia, mimi nasoma andiko.
Unajua Waswahili wa Mombasa mnatusumbua.
Wakisha.
Ndio inafanya bwana.
Sio betri inafanya.
Haya. Akuja washa.
Wacha nijisomee.
Haya.
Ati huu sasa wewe hii yako unatoa wapi? Nathanieli akamjibu, Rabi, wewe u mwana wa Mungu, ndiwe mfalme wa Israeli. Yesu akajibu.
Nani ana
Yaani wanaongeleshana.
Oh, subiri.
Yesu anamwambia wewe u mwana wa Mungu.
Subiri.
Anamwambia vizuri, wewe ni mwana wa Mungu.
Yesu akafanyaje?
Kwani yeah?
Yesu akafanyaje?
Amemjibu yenye amesema kama ni ukweli.
Subiri. Subiri. Yesu akafanyaje?
Ameongea yale maneno, amemjibu venye ameongea.
Aya inasemaje? Fungu linasemaje?
Imesema hivi, Nathanieli, sikiza.
Yesu akafanyaje?
Nathanieli akamjibu, Rabi. Kwa hivyo Yesu alikuwa amemuuliza.
Subiri. Yesu, Nathanieli akamjibu Rabi.
Kwa hivyo Yesu alikuwa amemuuliza.
Hiyo akamjibu. Ngoja.
Twende na wewe. Yesu alikuwa amemjibu.
Alikuwa anamjibu Yesu. Alafu pale akakuja u. Ikikuja u maana yake swali, ndio Yesu anajibu.
Hapana. Nathanieli akiongea alikuwa ameulizwa swali na Yesu.
Sasa wewe point yako ilikuwa ndogo tu.
Naam.
Yesu mimi nimethibitisha ako mbinguni kama mwana wa nani?
Wa Mungu. Mwana wa Mungu. Kweli.
Andiko tuliolisoma.
Kweli.
Andiko tuliolisoma.
Ni mwana wa Mungu.
Subiri. Andiko tulisoma katika Mathayo.
Andiko limesema ni mwana wa Adam.
Subiri.
Sawa.
Sasa rafiki yangu we, mimi angalia Titus, barakallahu fikum, wewe umenishinda.
Andiko limesema ni mwana wa Adam. Naam.
Yaani wewe una ngoja subiri.
Hatushindani hapa, hakuna kushindana.
Basi nisikize. Yaani wewe una akili kuliko Biblia.
Hakuna kushindana mwalimu.
Subiri.
Tuna
Wewe umenishinda kwa sababu andiko linasema Yesu ako mbinguni kama mwana wa, na wewe unasema mwana wa.
wa Adam. Ni mwana wa Mungu, mwana wa Adam, mwana wa Mungu yote.
Subiri, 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 subiri.
Ukimuita ni yote ni sawa.
Hatuwezi kwenda na maoni yako na akili.
Na mimi sitaenda na maoni yako venye wewe unataka niamini.
Mimi ninatoa andiko, mimi nathibitisha kwa andiko.
Aya 13, tusome 13:16 Mathayo tusome.
Achukua mic. Hapa mimi naona hakuna.